Nilikuwa navaa sufuria mpaka mbio ikikuja sufuria inaanguka huko, mimi niko kwa boot. Wow, leo niko Rarieda. Yaani nyinyi ndio huwa mnaleta constitution ya Kenya parliament. Governor constitution. Alafu tena mnafanya madharau kubwa. Mnaongeza Otiende. Hiyo ni kuintimidate watu. Speaker ako hapa atakwambia nikiinua inua mkono na finya finya nataka kuongea, ananiuliza Omanyo, oh, which standing order are you raising on? Mi naangalia Otiende juu sina clue. Unajua maticha, mtoto akiinua mkono anasimama na kuongea. Sasa hii maneno ya order, sijui standing order, sijui article, constitution, kama Otiende hayuko, I'm always in distress. So ananiambia 91, nimeamuka nishasema 91. Na huku naomba Mungu hata Father John Mary ajue. Naomba Mungu speaker asiniulize what does it say. Otherwise, I'm so excited. We want to wire money. Eh? Wire money. Nilisikia my friend ako na hii function na speaker pia, nikaona kwa ratiba yake, nikaomba speaker, nikamwambia Mheshimiwa Otiende is my friend. When I was still a mono, I am still a mono. Mahali naenda kuchambua na kurevise na kuuliza ni gram gani, huwa nakimbia kwake. Si lazima nikuje pia ni boost yeye. Then kuna very wonderful girl mlituletea. Yaani naangalia hii constituency nasema sijui ni bebe ingine nipeleke Busia. Mama Tangi Tangi. Si mnamuita hivyo? Chege Chege. Sasa yeye naye ananishika kama little sister. Tunaelekezana. Jana amekuwa Busia ametandika huko maneno. If you are a true man here, never beat your wife. Mwanamke ni wa kusema sweetheart, darling, na ana change. Lakini kuchukua rungu kuchapa, mtu amechukua shoka amekata msichana shingo, ameua na kutoa macho, akamaliza akarape maid. Juu maid alikuwa amezubaa, ako in shock. It is a beast. Father, ukiomba hapa mapepo ya GBV lazima itoke. Hapo bado mimi nalia. Save our women. When you look at them, that's your sister, that's your mother, that's your sweetheart. Don't beat them. Tetea, protect. Na hizo ma articles, Mheshimiwa Otiende, uniongeze hiyo inasema sema we don't like GBV. Juu nataka nianze kusema hizo sasa. Otherwise, I'm excited. I'm waiting for the moment to boost so that kanisa ijengwe. Na mimi naomba hivi. Si mnajua Ruto? Ruto is a very calm man. Ndio mimi nitoe sufuria kwa kichwa niseme wacha irudi kwa jikoni ifanye kazi yake. Baba alisema calm down na tuka calm, na akasema broad based, tukaingia na tukafit. Na Papa wa Roma, speaker wetu huyu, the way na hata sijui anatulianga lini. Juzi amekuwa Igembe huko, mara ameenda Marsabit, mara Kilifi, leo ako hapa. Yani he knows Kenya like the back of his hand. The time pia atasema baba angalia yako na mimi pia. Si tutamwangalia. Nimeongea Kiswahili, angalia yako. Mtamwangalia yako. Wengine wapange line, the queue is long. Baada ya Ruto 2 term mpaka irudi pande hii, alafu labda coast ndio sasa watu kama Matiang'i pia watoetoe kichwa. Bwana asifiwe. Mbarikiwe.
Ehe. Mmesikiako Catherine Omanyo. Allow me now to invite the PS, PS Mukhwana. Please come and say hi to the people of Rarieda.
Asante mheshimiwa, asante. Father John Mary, ndugu yangu Otiende Amollo, mbunge wa hapa ambaye tumeshughulika na mambo mengi, the Right Honorable Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetang'ula, Mama County, MCAs ambao wako hapa, wenzangu ambao wanatoka kwa county na wengine, hamjambo. Sisi hatuna mambo mengi. Mimi naitwa Juma Mukhwana, ni PS wa industry. Niko hapa kwa mambo mawili. Ya kwanza, Mnajua wengi, sisi ni Wakatolika. Tumsifu Yesu Kristo.